Wakati dunia ikiadhimisha siku ya walimu, imeelezwa kuwa kitendo cha serikali kuweka nguvu zaidi kwa walimu wa masomo ya sayansi kimesababisha walimu wengine kukosa ajira na kulazimika kujiajiri kwa kujikita kwenye ufundishaji wa masomo ya ziada. Tibashima Edward yeye ameangazia siku hiyo na kuandaa taarifa inayosoma kwako na Doto Bahem.
Hapa ni katika kituo cha Mapambano kinachotumika katika ufundishaji wa masomo ya ziada eneo la Mwenge jijini Dar es Salaam.
Pamoja na kutumia lugha ya Kiswahili katika masuala mbalimbali, hasa kutangaza imani yao. Lakini haina maana kwamba eti Kiswahili hakikuwepo, Mwarabu.
Ni mmoja wa walimu wanaofundisha masomo ya ziada katika kituo hicho, akiendelea kufundisha wanafunzi katika moja madarasa eneo hilo. Clouds TV inatumia siku ya walimu duniani kutembelea kituo hicho. Shauku kubwa ni kutaka kujua ni kwa nini walimu wengi wameendelea kukimbilia katika ufundishaji wa masomo ya ziada.
Na baadhi ya masomo kwa mfano science, walimu wao kidogo alhamdulillah wao ajira zipo wanapata.
Ukiwa serikalini ni rahisi sana, alafu inakuwa ni nzuri zaidi kulingana na vitu ambavyo viko very arranged.
Clouds TV ikaendelea kurandaranda kutoka darasa moja hadi jingine na kukutana na mmoja wa wanafunzi ambaye anaelezea tofauti iliyopo pindi awapo shuleni na eneo hilo.
Na uoga fulani mwalimu anapokuwa ubaoni mkiwa shuleni, lakini unapokuwa tusheni pale unajua kabisa kwamba baba kalipa hela kwa ajili nisome mimi mwenyewe.
Musa Deteba ni mwanzilishi wa Mapambano Tuition Center na hapa anafafanua kwa nini aliamua kujiajiri na kuzipa kisogo ajira za shuleni.
Chuo kusomea ualimu, nikaendelea kufundisha. Nao nikifundisha kama part time tu, sio permanent kama ilivyo sasa. Kwa nilikuwa nafanya kama part time tu. Maana unaenda chuoni unarudi unakuwa na kitu cha kufanya, unaenda chuoni unarudi una kitu cha kufanya. Lakini kadiri muda unavyokwenda ndio unakuja kufunguka kwenye kichwa kuona kwamba hapa pana fursa ya kuweza kufanya kitu fulani.
Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO linasema maadhimisho ya mwaka huu ambayo yameambatana na kauli mbiu isemayo thamini walimu, boresha hali zao, yameangukia ndani ya ajenda ya maendeleo endelevu ya mwaka 2030 iliyofikiwa mwaka mmoja uliopita.